La mwisho kabla ya matangazo, waheshimiwa, juzi Jumamosi pale Dar es Salaam uwanja wa Mkapa palikuwa na mambo makubwa pale. Kama bunge lazima tupongeze kwa timu yetu ya Simba Sports Club kututoa kimasomaso kuweza kufika robo fainali ya kombe la mabingwa wa mpira wa miguu Afrika nzima, si padogo, si haba. Kwa hiyo na wale rafiki zetu wengine nao wajitahidi, badala ya ligi hapa hapa tu, wajitahidi kidogo, waige, wasiogope. Wasiogope. Tunategemea mwakani hata na Mungu wamejitahidi, ni mara ya kwanza wameingia kwenye mashindano makubwa, wamejitahidi. Sasa wengine mko wapi? Badala yake tunakuwa tunashangilia wageni tu, jamani, yeye haipendezi hata kidogo. Lakini mwisho wa haya tarehe 3 mwezi wa 7 jamani, ndio majibu yatapatikana. Baada ya hapo tutakutana humu kwenye ukumbi utusikie mambo yakoje. Vinginevyo jamani, tunapongeza kwa kweli TFF, wizara, wote wanaohusika, viongozi wa klabu na wengine, tunaiweka sasa Tanzania kwenye ramani ya mpira. Tutakubaliana kwamba wale South Africa Kaizer Chiefs wameendelea, lakini yeyote aliyefuatilia mechi hizi mbili atakwambia klabu bora katika klabu zile mbili ni ipi kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kuziba sasa, kuangalia tu namna ambavyo sio tucheze tu mpira chenga twawala na magoli pia. Kwa hiyo mimi naamini huku tunakoenda kina SportPesa nani wote Mheshimiwa Tarimba, mimi naamini tunakoenda ni kuzuri zaidi, tutafika mbali zaidi katika malengo tuliyojiwekea kama Watanzania. Inatupa heshima kubwa tukiimarisha katika masuala ya michezo, sio tu mpira wa miguu lakini na michezo mingine yote. Kwa hiyo wadau wote, wapenzi, washabiki, kwa kweli sisi kama bunge tunawapongeza sana na tujiandae kwa mwakani.